Thank you. Thank you so much. Watu wa Mungu, ni kama kuna upepo cameraman, wacha nifiche microphone kidogo at least. Thank you so much once again. Watu wa Mungu, nashukuru sana na kwa muda huu ambao Mwenyezi Mungu ameweza kutupea. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake kuu ambazo ameweza kututendea. Na pia jambo la kuwa uhai na kuwa wazima sio jambo la kawaida, ila pia ni neema zake Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu kwa kila jambo lazima tunamuweka Mwenyezi Mungu mbele, kama kawaida yetu, ningependa tuweze kuamini na kuomba. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu. Angalia, tunarejea hapa mbele zako Mwenyezi Mungu tukinyenyekea. Mungu Baba, tunakuita ukawa nasi katika nafasi hii ambayo umeweza kutupa Mwenyezi Mungu. Ni asanti kwa yale yote ambayo umetutendea Mungu Baba. Ni asanti kwa ukuu ambao umetuongoza nao Mwenyezi Mungu. Fungua njia zetu, fungua anga zetu, tulinde na damu ya mwana wako Yesu Kristo. Mungu Baba, tunakuita kuwa urejesho wetu Mwenyezi Mungu. Wacha mwaka huu hata ukiwa ni mwaka wa umeanza na mambo mengi Mwenyezi Mungu, wacha ukawa ndio mwaka wetu wa baraka Mungu wangu. Wacha ukawa ndio mwaka wa neema zako na uponyaji Mungu wangu. Wacha uwe ni mwaka wa ufunuo na ufukuo Mwenyezi Mungu. Katika jina la Yesu Kristo na kuita ukatupa muda mzuri pamoja na ambao wananitazama, in the mighty name of Jesus Christ, amen. Thank you so much. My Mtume Elijah TV fans, asanti sana watu wa Mungu. Nashukuru kila mmoja. Cameraman, hebu shikilia hapo kitu vizuri, kaficha ficha hapo juu ya upepo, kashike kafiche hivi. Nawashukuru sana kwa kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameweza kutuongoza kulipitia, na pia tunafurahia kwa kuona yale Mwenyezi Mungu ambao amekuwa akitutendea. Ni mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakipita pita hapa na pale kama kawaida, na ni mambo ambayo tu yamekuwa yakiongelelewa kila mahali. Unajua hata watu saa hii washachoka na haya mambo, lakini ni vizuri mimi niendelee kuwa nanyi, niendelee kuwaongelesha hata kama saa hii sina wangu mzuri, kila mahali ni matusi. Jameni, na simuache kunitusi manze, simuache kunitusi watu wangu. Si unajua wakati matusi haina jambo ambalo ati ni la kuleta manufaa. Na mimi kulingana hata na maongeo yangu na Pastor J, mimi nilimuomba msamaha na hata yeye anaweza sema tu mimi sina ubaya na yeye, tushasameheana. Hata vile nilienda kwake, hizo zilikuwa tu ni hapa kule news. Kwa hivyo mimi sina ubaya na mtu, sina ubaya hata na nyinyi mafans, nawapenda sana na Mungu awabariki kwa kutushikilia na kuwa nasi. Na mimi nataka nifanye kazi yangu kwa amani, na ni vizuri badala ya mtu kushinda akipiga mtu na kuongelelea mtu na matusi ya kurushia mtu kila saa, ni afadhali ukafanya kazi yako ambayo itakunufaisha at the end of the day, kuliko upoteze mate yako na sauti yako bure kwa maongeo ambayo haina manufaa kwetu, kwa maongeo ambayo haina urithi kwetu, na maongeo ambayo baadaye inaweza ikaleta vita ama ikaleta magombano. Sisi wote ni ndugu na dada, sisi wote ni jamii moja, ila tu ulimi ndio tu ni tofauti. Ona rĩrĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ nĩ aragia ũhoro wa kwenda Ngai na akaria ũhoro wa gũkorwo atĩ we nĩ mwana wa Jesu no, wa Jehova wa Ngai we mwene. No rĩrĩa andũ mamenyire atĩ mwana wa Ngai arĩ gũkũ thĩ, nĩ mekire kaũndũ ka kĩeha mũno, tondũ marekereirie Barnabas, makĩoha Jesu na makĩmũraga, na Barnabas nĩwe warĩ mũici, ona nĩ tũĩ ũguo wega. So watu wa Mungu, ni vizuri tufunue macho, tufunue macho. Ni vizuri uende mahali, na katika dunia hii mimi hata sijawahi ona mtumishi yeyote anauza injili. Sijawahi ona mtumishi yeyote Anauza maombi ama analipisha labda wale wabaya, wale wa kishetani. Kwa hivyo ni vizuri muweze kufunguka macho, kwa sababu hata wakati Yesu alitusiwa, akapigwa na mawe, akapigwa na mafi, akamwagiliwa makamasi, vitu nyingi sana alifanyiwa mtoto wa Mungu, lakini baadaye alikufa msalabani na siku ya tatu aliweza kufufuka akiwa na nguvu nyingi zaidi. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba haya ni mapito tu, na ufufuko wa Yesu Kristo ukiweza kurejea, atafufuka na nguvu nyingi zaidi, ambapo ningependa kupeana wito huu kwa kila mmoja: imani yako ndiyo ambayo itakayokuponya. Kwa hivyo ni vizuri watu wainue imani zao, watu wajiombee, na mtu yeyote ambaye atakayeinua imani yake upande wangu pia mimi sitafungia mtu yeyote. Mimi maombi hupeana bure, na Mungu atakutokiinua imani utauona mkono wa Bwana kupitia maombi yangu. Na kwa hivyo tuendelee kuomba, tuendelee kuita Mwenyezi Mungu. Jambo lingine ningependa kuongelelea ni ya kwamba ningependa vizuri sana niweze kufafanulia watu, niwaambie tena kwa mara nyingine, mimi sio mganga. Mimi wakati niliokoka na nikasema Yesu ni Bwana, huo ndio muda ambao Mwenyezi Mungu aliweza kuanza kuniongoza na nikanyanga njia zake. Haya mengine ni mambo tu ya kujitafutia unga na mambo ya kujitafutia kujisimamisha kimaisha, kwa sababu pia changamoto ni nyingi za maisha, mambo ni mengi hapa duniani. Kwa hivyo lazima mtu afanye jambo moja ama nyingine ili akaweza kujinufaisha ama kujisimamia hapa na pale. Kwa hivyo guys, ni vizuri tukae na upendo. Wewe hata kama unanichukia, wacha matusi my friend, wacha matusi, hamna haja ya matusi. Na wacha niwaambie, siku moja mtashangaa sana Mungu akileta mwangaza, kwa sababu Mungu analeta mwangaza wake afunue watu macho yao ya ndani, macho ya kutizama uongo na ukweli, na watu wataweza kujua ni upande gani ama ni upande gani. Kwa hivyo ni vizuri wakati hata unapofanya mambo yako hapa duniani, fanya ukijua Mwenyezi Mungu anakuona, Mwenyezi Mungu anakusikiliza, kwa sababu sisi wote ni watoto wa Mungu na sisi wote ni viumbe vyake. Tumeumbwa the same, tunaishi the same, hata kama kifedha tumetofautiana kidogo ama tongues, languages, na pengine hata kuishi hapa na pale. We are all brothers, we are all sisters. So it's better to respect one another. Mimi nimeishi kurespect kila mtu, hata kama wamenitusi hapo YouTube, wameniingililia, wameongea mambo mengi, ni vizuri na yote nishakubali na nimeona, nikaomba msamaha kwa yeyote ambaye niliyeweza kukuwa nimekosea, na yeyote ambaye aliweza kunikosea kwa jambo moja ama lingine, mimi niliweza kumsamehea, na mimi sina chuki na mtu yeyote, mimi sina ubaya na mtu yeyote. So guys, the only thing that I'm saying here, it's peace. Peace is the only weapon that will make us to survive together. Peace, umoja. Hata wanajeshi ambapo wako vitani, wasipokuwa na umoja na amani, hawawezi wakashinda vita zile. Hata mwenza na saa hii tumefikia pale unasikia we shall be slaughtering our brothers. Saa hii ndio mida ile unasikia ni mida ya kuchinjana sisi kwa sisi, mida ambayo ni ya matusi, kuanikana, kuongeleleana mambo mabaya, na hii ndio mida ambayo ilisemekana itakuja, mida ya kuhangaisha na kutawanyisha na kuhangaisha watu akili. Spirit of confusion will come upon us, na ndio hii sasa it has begun. Sahi spirit of confusion is everywhere. Sahi hata mtu aongee ukweli utampiga hata na panga, umwambie apeleke uongo wake na huko, lakini in a real talk, in a real sense, ule mtu anaongea ukweli ambao ulio ndani yake. Kwa Hivyo ni vizuri pia tunajifunza kusikiza, tunajifunza kufanya utafiti na tunajifunza pia kufanya uchunguzi wa jambo lolote kabla ya kuongea ama kufanya. Hata hawa wanahabari, hakuna mwanahabari yeyote anaweza enda tu mahali achukue news kiholela holela na aweke kwenye hewa ama mitandaoni. Huwa wanachunguza, wanafanya majukumu ya kuhakikisha mambo yale ni ya ukweli na sio mambo yatawaletea vita baadaye, kwa sababu kuna watu wengi sana wamejiandalia vita. Hata kama mimi ni mmoja wao sijui, lakini mi naomba tu msamaha hata kwa Mwenyezi Mungu. But my people, let's keep on supporting each other. For some days sijakuwa nikifeel poa, nimekuwa na maumivu, nimeumia hapa. For some people wanajua nini kilifanyika. Mtu tu alipita pale na kagari yake akanisukuma kidogo na nikaumia hizi mbavu, na lakini I'm hoping all shall be well. Mungu ataniponya kwa sababu yeye ndiye ambaye namuaminia na yeye ndiye ambaye nitaishi kumtumikia siku zote za maisha. Nashukuru sana pia kwa nyinyi wote ambao huchukua muda wenu kunisikiza na kuniangalia kwenye video zangu, na pia ningeomba kila mmoja akaweza kusubscribe channel yangu, kushare video zangu na pia comment, na tuendelee kuwa pamoja na Mungu atatuongoza kwa kila jambo ama moja ama lingine. Kwa hivyo may God bless you na Mungu awaongoze kwa kila jambo lenu, milango yenu Mungu akaweza kuifungua. Wacha miguu yenu popote itakapopitia pawe pa baraka, chochote kila mmoja atakachoguza kupitia mikono yake kikawa ni baraka. Na ningependa jamala ya mtu ni utu, sifa ya ndege si mabawa. Thank you so much, God bless you. Wacha tuombe. Mungu Baba yetu uliye juu sana mbinguni, tunakuita tena, tunakurejelea hapa tukileta shukrani zetu Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wako na neema zako za kututendea kama ambavyo tuliweza kukuomba. Thank you so much God, kwa jinsi ambavyo umeweza kunipa sauti, na naomba sauti hii ikaweza kusikika Mwenyezi Mungu. Wacha ukweli ukaweza kujulikana, ukweli ukaweza kuangaza na kuonekana. In the mighty name of Jesus Christ, Father, I call upon you, Father. Let our life be successful, Father, in one way or the other. Wacha wa maadui zetu pia wawe marafiki zetu na wakujue. Wacha ambao wanaopigana na wewe Mwenyezi Mungu ukawaonyesha wewe ni warrior ambaye ni mwanajeshi hana kikosi cha kumpigania mbele zake. Wewe ni mwanajeshi ambaye hujifikisha pale kwenye vita ukiwa wewe. Mungu Baba, nakuomba ukatupigania vita zilizo mbele ya maisha yetu, ukabomoa madhabahu yote ambayo ya giza yaliyopandwa juu ya maisha zetu, ukatuangamizia miroho mibaya ya madeni, miroho mibaya ya chuki, miroho mibaya ya matusi, katika jina la Yesu Kristo Mwenyezi Mungu nimekuomba na kuamini. Amen, amen, amen. Thank you so much. Cameraman, unaweza kata hiyo video.